Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema kuwa miili 13 yaliyothibitishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufariki baada ya ghorofa kuporomoka Kariakoo itaagwa katika uwanja wa Mnazi Mmoja kuanzia majira saa 7 mchana mpaka saa 10 jioni. Akizungumza na waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo Jumatatu Novemba 18, 2024, RC Chalamila amesema kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ndiye atakayeongoza zoezi la kuaga miili hiyo, huku akiwaalika watu wote walioguswa na msiba huo kuhudhuria kutoa heshima za mwisho kwa marehemu wote. Inawezekana ratiba hii imekuwa ni ya haraka, lakini ni kwa sababu ya maombi ambayo yamefanywa na baadhi ya ndugu na marehemu na kutokana pia na ushauri wa kitabibu uliotolewa na madaktari kuhusiana na namna tunavyoweza kuikabidhi miili hii kwa wenzetu wapendwa ambao wanatamani sasa kuwasindikiza marehemu. Aidha, amesema kuwa ndugu wote wa marehemu wanatakiwa kufika hospitali ya Amana saa 2 asubuhi ambapo watakutana na mganga mkuu wa serikali kwa ajili ya kupewa utaratibu wote wa kukabidhiwa miili yao ya ndugu zao. Hata hivyo, RC Chalamila amewatolea hofu wananchi kuwa zoezi la kuaga marehemu halitasitisha uokoaji ambao bado unaendelea katika jengo hilo lililoporomoka. Kama ikibainika bado kuna watu waliokwama ndani wataendelea kusaidiwa. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.